Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Athumani Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri, Waheshimiwa wakuu wa mikoa, ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Waheshimiwa wenyeviti wa CCM wa mikoa yote mliopo, viongozi wa dini na viongozi wote mliopo. Mheshimiwa Rais, kwanza heri ya mwaka mpya. Kwa kweli tunamshukuru Mungu ametupatia nafasi tena ya kuingia katika mwaka huu kuendelea kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Rais, naomba niseme kwa kifupi sana. Kwanza, kwa taarifa zilizotolewa hapa, labda niazime maneno ya Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, sio tu kwamba zinafurahisha, kwa kuwa kazi inaendelea, mimi naamini kabisa kwamba yajayo yatafurahisha zaidi. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia niseme kwamba kipaumbele chako na msisitizo wako kuwekeza kujenga nguvu kazi ya taifa, upande wa elimu, upande wa afya, lakini na miundombinu mingine wezeshi, upande wa maji, uko kwenye utalii, ni mambo ya msingi sana. Wenzetu wameendelea, hawana dhahabu kama sisi tulivyojaliwa na Mungu. Wengine wanajangwa, lakini wameendelea kwa sababu moja kubwa, waliweka nguvu kubwa kuwekeza katika maendeleo ya nguvu kazi. Kwa Mheshimiwa Rais, uko sahihi kabisa kabisa. Hii ndiyo njia ambayo itaitoa Tanzania kwa haraka sana. Ninakupongeza kwa dhati kabisa. Sasa mazuri haya tuliyoyasikia yametokana kwa upande mmoja na fedha za kodi na tozo mbalimbali kwa Watanzania. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Watanzania kwa kumuunga mkono rais wetu na serikali yake kwa kujitoa. Ni wajibu wao lakini kujenga nchi yetu kwa kulipa kodi na tozo mbalimbali. Lakini pia tunafahamu wote mapato ya ndani hayatoshi. Mkitazama vitabu, ni nchi chache sana ambazo zina bajeti ambayo inawiana kwa maana ya mapato na matumizi. Nchi zote zinakopa, ili mradi uwe na uwezo wa kukopa, uaminike kukopa kama ambavyo Tanzania inaaminika, lakini hizo fedha unazipeleka wapi? Kama una hakika kwamba huzipeleki kwa matumizi ya anasa au ya kula tu, tunapeleka kuzalisha. Hapo ndiyo tunakwenda sawa sawa, lakini uwezo pia wa kuzirejesha. Hayo ndiyo mambo ya msingi tunapokwenda kukopa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hayo mengine viongozi wamesema hapa, usikate tamaa hata kidogo. Uko sahihi kabisa. Mheshimiwa Rais, saa nyingine sisi ambao tulikaa darasani muda mrefu tukisoma vitu hivi lakini pia kuvifundisha, saa nyingine inasononesha sana, kwa sababu misingi ile inasemwa tu, lakini hawaendi ndani wakachambua mambo haya kujua ukweli wake. Mheshimiwa Rais, naomba niseme moja tu kwamba taarifa ya mwezi Oktoba ya mwaka jana ya Shirika la Fedha Duniani IMF, lakini pia taarifa ya Benki ya Dunia inasema wazi kabisa kwamba sisi kama nchi, kati ya nchi ambazo ziko kwenye Hatari kubwa kutokana na mzigo wa madeni hasa ya nje. Nakosa Kiswahili kizuri, lugha yenyewe wenyewe wanasema risk of external debt distress. Ha? Sasa si hatari kubwa ya mfadhaiko wa deni kubwa la nje, kama naweza kuita hivyo. Tanzania hatuko huko. Nikizitaja nchi chache hapa Afrika ambazo zina hilo tatizo la debt distress ni nchi kama Somalia, ni nchi kama Zimbabwe. Sisi hatuko huko kabisa. Lakini hata nchi ambazo ziko kwenye kiwango cha juu, high risk ya external debt distress, hatuko huko pia. Na hapa tunazungumzia nchi, watanisamehe lakini niziseme maana ziko kwenye makaratasi ya kimataifa. Kuna nchi kama Ethiopia, nchi kama Ghana, hata jirani zetu Kenya, Zambia, Burundi. Sisi hatuko. Sisi tuko kwenye kundi linaitwa moderate risk. Maana yake ni kuwa vigezo vyote vile ambavyo vimewekewa ukomo, sisi huko tunaonekana tumefanya vizuri, isipokuwa tunapofanya taratibu zetu za kitaalamu kupima kama uchumi ukipatwa na dharuba, shock, inakuwaje. Kwa hiyo ukivunja kigezo kimoja, tunafanya vitu tunaita debt stress test. Ukivunja kigezo kimoja kama ilivyokuwa kwetu, ndio unawekwa kwenye hili kundi la moderate risk. Na tuko pamoja na Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika nchi za majirani. Kundi la mwisho ni ambalo hatari ni ndogo zaidi ya huu mfadhaiko wa madeni ya nje, wanaita low risk of external debt distress. Mheshimiwa Rais, kwa kweli tuko vizuri, usikate tamaa kabisa. Songa mbele. Sababu ya kukopa serikali yako inayo, mahitaji yetu ya wananchi bado ni makubwa sana, lakini uwezo wa kukopa tunao na tunaaminika. Lazima tuendelee kukopa ndugu zangu, pamoja na kuwa tunahangaika sisi wenyewe kuchangia maendeleo ya taifa letu, lakini hiki ni chanzo muhimu cha kuaminika cha kutufanya tukimbie zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nisingependa kuwachosha viongozi, wameshasema vizuri, wala sitaki kwenda kwenye huo utaalamu. Naomba tu niseme Mheshimiwa Rais, songa mbele, umefanya vizuri sana katika kipindi kifupi sana. Tunayoona huko yanapendeza sana. Na kabla sijakukaribisha Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kuwapongeza sana watendaji wote.